Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chemba, Mheshimiwa Sambala Saidi, ametembelea shule ya msingi Jenjeluse iliyopo kata ya Goima na kukabidhi kiti cha magurudumu kwa mtoto Fataha Abdallah Muhammad, mvulana mwenye umri wa miaka 8. Akizungumza na wazazi shuleni hapo, amesema kiti hiko kimenunuliwa na wasamaria wema akiwemo ndugu Elias Lukumai, ambapo amesema kiti hiko ni kwa ajili ya kumsaidia na kumsukuma kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Naye mtoto Fataha, wazazi wake, walimu pamoja na viongozi wa dini na kata wameshukuru kwa msaada huo na kuombea wote walioweza kufanikisha kupatikana kwa kiti hiko cha
Pigiwa simu na mtu ambaye naheshimiana naye sana, anaitwa Elias Lukumai. Kanaambia nimeona kuna huyu mtoto inavyoonekana yuko wilaya ya Chemba, fuatilia ni kweli, na wakanitajia na shule alipo. Bahati nzuri mwalimu mkuu mimi nilikuwa namfahamu toka akiwa kule Sanzawa. Tukapigiana simu akanambia ni kweli huyo mtoto yupo. Basi yeye na wenzake wakasema sisi tutanunua baiskeli ile ya kumwezesha atembee, kwa sababu waliona namna anavyotembea. Na kweli walifanya ungwana wakaifikisha, na sisi tukapanga kuja kuikabidhi, ni leo tumeileta. Baiskeli walioleta ni ya kumsukuma, lakini kadri atakavyoendelea kukua, baadaye tutafanya jitihada kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tutapata ile ambayo ataweza kuendesha mwenyewe. Kwa umri huu hawezi kuendesha mwenyewe. Na mimi niwaombe sana, kama sehemu ya kukubali sadaka hiyo, basi sisi kwa tulioko hapa tumuombe tu dua, ama kama kuna mchungaji atafanya maombi ili Mwenyezi Mungu aendelee kufungua milango ya baraka na neema zaidi kwa ajili ya kusaidia na wengine ambao wana mahitaji kama huyu.
Taqabbal du'a minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Al-Fatiha.
Ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanahal bil uqadi wa tanfarij bil kharabi wa taqullu bil hawaij wa taqullu bil hawaij wa taqullu bil hawaij wa tunal bi raghaib wa saskhama bi azil karim wa ala ahli wa sahbihi fi kulli lama برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا Muhammad.
Jehova, ile ninawakabidhi mikononi mwako waliofanya tukio hili. Jemedari wa vita ni jema, tena ni jema sana machoni pako Yesu. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, nikiamini ya kwamba baraka zako ambazo Mfalme Amani uliwaahidia, ulisema ya kwamba hebu jaribuni kutoa muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Yehova Nisi, ninaamini ya kwamba pale walipoona kama wamepunguza, utapajaza sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu niomba na kuamini, amen.
Niletea baiskeli. Asante. Mungu akubariki.
Kwa hiyo tunajisikia furaha sana. Mungu awajalie, Mungu awazidi kwa mtoto wetu kupata basikeli kama hii, manake mwanzo alikuwa anapata shida kuja shuleni. Tunawashukuru sana, Mungu awajalie.
Mungu akujalie. Tumefurahi sana kwa kupata baskeli.
Bibi hapa kwa kweli tunaomba mtufikishie salamu zetu.
Asante kwa huduma hii ambayo mmemletea kijana huyu, lakini mimi kama mwalimu wake pia ndiye niliyempiga picha hiyo ambayo ilisambaa na hatimaye ikaweza kumsaidia huyu mwanafunzi. Tunashukuru kwa ajili ya kifaa hichi mlichomletea ambacho kitamsaidia yeye katika kurahisisha ule usafiri wake kutoka mahali sehemu moja hadi sehemu nyingine. Lakini pia tuwaombee heri na baraka kwa Mwenyezi Mungu kwa hichi mlichokifanya, na tunasema pale ambapo mlipunguza Mungu awajazie ili mfanye na kwa wengine na mahali pengine. Tunashukuru sana kama shule ya msingi Jenjeluse tumefurahi sana. Asanteni.